Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kuna video hapa ambayo ilikuwa inakimuonesha akiimba live anavyosikitika na maumivu ya mapenzi, anavyolia na mapenzi, mtoto wa watu anavyoimba kwa hisia. Watu wengi sana wameweza kuweka komenti zao kimpongeza kwamba bwana ni mtu ambaye anajua kuimba kwa hisia. Akiimba ameachwa, wimbo unaohusiana na kuachwa, anaimba kweli kama mtu aliyeachwa. Akiimba kama mtu aliyependwa, basi anaimba kweli akiwa na furaha kama mtu aliyependwa vizuri. So ni mtu ambaye anaimba kwa hisia. Watu wameweza kumpongeza sana, lakini wengine pia wanakosoa kwamba bwana hajui kuimba na nini, live hajui kuimba. Ndio maana hata watu walianza kumlinganisha sana kipindi msanii Yammy anatambulishwa na record label ya The African Princess, watu walianza kusema kwamba Yammy anajua kuimba vizuri kuliko Zuchu. Watu wakapaniki sana, wakasema Yammy jamani, ndo kwanza anatambulishwa leo, mnaanza kumlinganisha na Zuchu kweli? Unajua zile. Kwa hiyo nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tusome maoni ya watu hapa mawili matatu wanasema nini kuhusiana na Zuchu Zuhura kuimba huo wimbo kwa hisia.
Kina cha maji matitu kanyacha bila boya njifie, kosa langu nini? Mchana na wala kwa usiku na chacha nye maumivu myasikie, yasiwakuteni. Na kama albadili ya bayana umeniumbua, umeniathiri, umeniacha mnyama nguo, umenivua.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba yote ilianza na neno kujaribu kitu kipya. Malipo yangu ya kwanza yalikuja baada ya siku 3 nilipowekeza dola 350, na tangu wakati huo nimepokea malipo mengi sana. Nastahili kupongezwa sana. Haya, naona ni matangazo hapa na pale. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu anajua sana kuimba, sio kama wengine kazi yao kutingisha mwili tu. Kwamba Zuchu anajua sana kuimba, sio kama watu wengine kazi yao unakuta ni kutingisha mwili tu, kutingisha mawawawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpenzi wako anachepuka, hebu basi njoo DM ni kuunganisha upate mawasiliano yake kuanzia SMS, calls, location, WhatsApp. Do. Mwingine pia akaja akasema ogopa sana mtu anayeimba sauti inakuingia mpaka moyoni. Ogopa sana mtu anayeimba mpaka sauti inakuingia moyoni. Anasema ogopa sana mtu anayeimba sauti inakuingia mpaka moyoni. Kwa maana yake huyu Zuchu ameweza kumkuna kwa kunika. Kwamba bwana ni mtu ambaye anaimba sauti ile ya Zuchu inapenya mpaka moyoni kwa huyu jamaa. Mwingine akaja akasema Zuhura uko vizuri, kwa sababu kwamba yupo vizuri sana huyo mdada, kwa sababu kwamba kwa mbali naona anajua kuimba, kwa sababu kwamba nampenda sana sababu huwa anaimba kiuhalisia, yani kama ameachwa kweli au kama anaumia kweli. Anasema kwamba anatofautisha kwamba huu ni wimbo tu na hii ni ukweli. Okay? So hapa anasema kwamba Zuchu anampenda kwa sababu waga anaimba kiukweli kweli. Yani kama ameachwa anaimba kweli kwa kusikitika. Kama ametendwa anaimba kweli kwa kusikitika. Sio mtu anaimba nimeachwa alafu anacheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa kwa nini mnawekanga ile clip ya Tabibu Mike Mike? Anasema kwamba wakati kuna hii nzuri kabisa tena we kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tena mnawekanga zile ili kumcheka kweli kweli pale ambapo anakuwa amefanya kitu kizuri, badala trendi kwa hicho kitu kizuri niye mnaweka kibaya. Mwingine akaja akasema kwamba she can sing okay. Anasema kwamba is she the best nowadays?
Mwingine akaja akasema kwamba what your plastic friend, kwamba what about your plastic friend. Mwingine akaja akasema what friend, mom go and drink some water you need it. Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda sana Zuchu na mimi ni shabiki yake mkubwa wa kufa na kupona. Huyu akaja akasema mimi Zuchu hata kama akindamp bado nikitoka nitaendelea kumshabikia, nampenda Zuchu with no reason. Mwingine akaja pia akasema kwamba sura yake uso wake unaonesha jinsi ambavyo anafeel anachokiimba. Kwamba bwana uso wake unaonesha jinsi ambavyo anafeel kwa kitu ambacho anakiimba.
Kina cha maji matitu kanyacha bila boya nifie, kosa yangu nini? Mchana na wala kwa usiku na chacha nye maumivu myasikie, yasiwakuteni. Na kama albadiri ya bayana umeniumbua, umeniathiri, umeniacha mnyama na nguo umenivua. Kina cha maji matitu kanyacha bila boya nifie, kosa yangu nini? Mchana na wala kwa usiku na chacha nye maumivu myasikie, yasiwakuteni. Na kama albadiri ya bayana umeniumbua, umeniathiri, umeniacha mnyama na nguo umenivua. Kina cha maji matitu kanyacha bila boya nifie, kosa yangu nini? Mchana na wala kwa usiku na chacha nye maumivu myasikie, yasiwakuteni.